Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Leo sasa DR Congo akiwa nyumbani na Tanzania tukiwa ugenini tukimfuata kule nyumbani kwake. Hemed Morocco, kocha wa kikosi cha Taifa Stars amezungumza kuelekea mechi ile na kusema ya kwamba tunakwenda kucheza na timu nzuri na wana mwendelezo kwenye ushindi. Amesema sio rahisi na haitokuwa mechi ya kitoto, lakini naamini na sisi tunakwenda kuleta upinzani ili tushinde mechi hiyo. Kama wao anasema kama tulishinda dhidi ya Guinea kwao, kwa nini tusiwafunge DR Congo kwao? Why not?
I love the spirit.
Yes. Big energy.
Yeah, ana energy. Ukiangalia energy haijatoka tu out of the blue. Nafikiri pia atakuwa ameangalia kwenye team form. Ukiangalia kwenye mechi sita za mwisho za Congo pamoja na sisi, form ni kama inafanana. Wote tumeshinda michezo mitatu, wote tumetoa sare mbili na wote tumefungwa mchezo mmoja. Congo akifungwa na Ivory Coast Februari, sisi tukifungwa na Bulgaria. Yaani vilabu ambavyo vilifunga ni vile vilabu kweli, timu za taifa ambazo kweli ziko kwenye wakati mzuri kuliko hizi timu ambazo zimetoka kuzitaja. Nafikiri akiangalia hicho, lakini pia akiangalia fomu aliyokuwa nayo kwenye mchezo dhidi ya Guinea, jinsi ambavyo wachezaji waliitika, kuna hype kwenye kambi ya timu ya taifa, lakini hii haiondoi kwamba tunaenda kukutana na mpinzani ambaye katu outshine almost kwenye kila eneo la pitch. Kwenye rankings wao ni wa 58, sisi ni wa 110, ni almost to multiply by 2 ndio tunafika nafasi yetu, maanake sisi tunaingia mara mbili kwa Kongo, lakini ukifika uwanjani hivyo vyote tunavya isolate, tunaviweka nje.
Yes.
Wanaoingia kupambana ni watu 11 kwa 11 kuhakikisha kila mtu anabeba alama kuelekea katika hatua inayofuata. Kongo ana pointi 6, sisi tuna pointi 4. Kila mtu anataka kuzikusanya hizi alama ili awe wa kwanza kufika zile alama 10 ambazo tunajua ukifika basi mara nyingi unakuwa na uhakika wa qualify katika next phase ya stage. Kwa nafikiri namuelewa kile kitu ambacho anakifanya, lakini it's a big ask kwa wachezaji wetu, lakini wale ni wanajeshi, wamekubali kuvaa nembo ya timu ya taifa. Popote unapotakiwa kwenda, unatakiwa kwenda kupambana. Hautakiwi kuwa na unyonge kwa sababu wao wametuzidi quality. Ile game inatakiwa iamuliwe kwa mshikamano na kila mtu akafanya majukumu yake kwa usahihi. Ufanisi wa matendo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatuokoa sisi dhidi ya Kongo. Ufanisi wa matendo, lakini pia kujua moments, kuzidefine moments kwa usahihi. Wakifanya hivyo, nafikiri there is a good chance tunaweza kuondoka na chochote kitu. Lakini pia hata ukiangalia tumekutana nao mara tatu za mwisho. Sisi tumetoa sare moja, wameshinda moja. Tumetoa sare mara mbili, wameshinda mchezo mmoja, sare ya 1-1, wakatufunga 3-0. Mchezo uliotamatika tulitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo sio mtu ambaye yani regardless kwamba ametuzidi nafasi, ametuzidi nini, tukikutana naye sio kwamba yani sisi tunakuwa yani kabisa ndo dhoofu bin hali. No, hatujai kuwa hivyo, na nafikiri hata huu mchezo unatakiwa kuufesi hivyo, hutaki kuingia kama mnyonge kwa sababu umetoka kupata matokeo ugenini, na tunajua Afrika ukipata matokeo ugenini lazima kuna ka mentality fulani hivyo unakuwa nako. Kwa hiyo nafikiri pia kama watacopy and paste walichokifanya kule, lakini pia wakiongeza ufanisi na wakazidefine moments kwa usahihi, lolote inaweza katokea. This is football.
Okay. Sawa. Hilo lolote ambalo linaweza kutokea kwa upande wetu, ipi itakuwa na faida?
Kwa Kongo ukipata alama 4 kwenye mechi mbili nafikiri ni fair kabisa kwa sababu ya vitu tofauti viwili ni hivyo alivyovitaja Ray, nikimaanisha daraja la Kongo na sisi, lakini pia kwa maana, daraja kwa maana sasa daraja tunalitafsiri kwenye rankings.
Na maana ushindi moja usare moja.
Nafikiri performance ya miaka kadhaa iliyopita tangia hizi timu za taifa kuanzishwa wametuzidi wenzetu hapo nafasi ya 150, nafasi ya 58 duniani, si ndio?
Yeah.
Lakini sisi tupo nafasi ya 110. Kwa hiyo hapo tu tayari unapata kuna utofauti wa madaraja, sisi wametuzidi sana.
Yeah.
Lakini ukirudi hata kwenye form, wao wana form nzuri kuliko sisi, japo form ni kama kidogo zinalandana, lakini form ni pamoja na quality za wachezaji, wana quality nzuri ya wachezaji kuliko sisi. Kwa hiyo kwenye hilo lolote linaweza kutokea. Nafikiri tukipata sare kwao kwa siku ya leo, tushawafunga hapa Dar es Salaam mara kadhaa, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo tukipata sare kwao Then tukaja tukapata alama 3 nyumbani, haitakuwa mbaya kwangu mimi, itakuwa ni fair result. Uzuri ni kwamba tuna form nzuri kama taifa. Tangia nianze kufuatilia mpira wa miguu mimi sijawahi kushuhudia timu ya taifa ina perform kwa kiwango kama cha sasa. Sitaki kusema ni kizuri sana, wala pia sitaki kusema ni kidogo sana, lakini kwa sisi as taifa tulivyozoea kwa sasa tupo kwenye kiwango kizuri sana. Kwa nini nimesema hivyo? Ukiangalia kwenye performance za national team, nilikuwa napitia FIFA rankings, historia ya FIFA rankings kwa Tanzania kwenye miaka yote ambayo tangia timu ya taifa ya Tanzania ianzishwe. Sasa hivi ndo grafu yetu inapanda sana exponentially. Nilikuwa napita pale kwenye FIFA rankings, ukiangalia mwaka jana Aprili tulikuwa nafasi ya 130. Tushazoea Tanzania ipo nafasi ya 145, 140. Mwaka jana mwezi Aprili tulikuwa nafasi ya 130. Sasa exponential imeanza zaidi kipindi hichi ambacho timu imekabidhiwa kwa makocha wazawa. Timu yetu imeonekana grafu yao inapanda haraka sana. Wakati Hemed Morocco anakabidhiwa timu, anakuwa as caretaker baada ya Amrouche kufanya yale makosa ambayo alifanya afungiwe.
Yeah.
Timu ilikuwa nafasi ya 121 kwenye viwango vya FIFA, kwenye FIFA rankings. Baada ya pale kwenye viwango vipya vilivyokuja kutoka hasa baada ya AFCON ile mwezi Februari, Tanzania ilikuwa nafasi ya 119, ilipanda nafasi 3. Baada ya pale grafu yetu ikaendelea kwanza ilikuwa kama stationary kama miezi miwili hivi, nafasi ya 114, 14. Then baada ya pale ikapanda mwezi June, Julai, maeneo kama hayo, ikapanda hadi nafasi ya 113 kama sikosei. Then kwenye viwango vipya vya sasa grafu yetu imepanda tena exponentially nafasi ya 110. Kwenye miezi 10 tumepanda zaidi ya nafasi 10. Hiyo inakupa picha kwamba chini ya wazawa tumekuwa na form bora pengine kuliko hata wageni wote waliowahi kupita hapo nyuma. Kwa hiyo tuwe na imani nao. Na ukiangalia kwenye hiyo form ambayo kwa mimi naweza nikasema kwa Tanzania ni nzuri, licha ya kwamba sio form nzuri kwa hata ukiangalia kwa mataifa mengine ambayo tayari yameendelea, ni kwamba kwenye mechi 10 tumeshinda mara 3. Kwenye mechi hizo hizo 10 tumetoa sare 4. Sio kawaida kwa Tanzania. Kwenye hizo hizo mechi 10 tumefunga mara 3 tu, na kati ya matokeo mazuri tuliwahi kuyapata zaidi mengi tumeyapata ugenini, ikiwemo ile FIFA series, lakini pia mechi za kuwania kufuzu labda World Cup na AFCON za ugenini, ikiwemo hii ya Guinea ya juzi kati, si ndio? Kwa hiyo as chini ya wazawa mimi naona kuna performance nzuri. Na kwa nini tuna performance nzuri? Ni kutokana na collective effort za vitu tofauti. Moja katoka kuitaja hapo Ray, namna wanavyozi approach zile mechi hasa za ugenini. Lakini pia collective effort za wazawa kwenye sehemu tofauti, kwenye hilo benchi lao la ufundi. Pale vile kuna kocha mkuu na msaidizi wake, Hemed Morocco pamoja na Juma Mgunda, si ndio? Tunawajua kwa huku ndani kwanza kwa qualifications wapo kwenye.